Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania Zanzibar TAMWA kimetaka kuchukuliwa hatua kali za kisheria watu wanaotoa ushahidi wa uongo mahakamani kwa lengo la kuharibu ushahidi wa kesi za udhalilishaji, kwa vile wanazorotesha juhudi za mapambano dhidi ya matendo ya udhalilishaji. Mratibu wa TAMWA Pemba, Fathia Musa Saidi, amesema wapo baadhi ya watu hutumika kwa makusudi kutoa ushahidi wa uongo ili kuharibu kesi, jambo ambalo linasababisha vita ya kupambana na vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia kuwa mgumu.
Kwa nia ya kutaka kupeleka kosa kwa mtoto wake mkubwa, na badala yake aliachana na dada yake na kuhamishia mapenzi yake kwa mtoto mdogo ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa darasa la sita na kulazimika kukatisha masomo yake mara tu baada ya kuingia kidato cha kwanza. Mama mzazi alimpeleka mwanae kituo cha mkono kwa mkono, na alipopimwa aligundulika kwamba tayari ameshaingiliwa kingono. Lakini ilipofunguliwa kesi, maelezo yalibadilishwa, badala ya kubakwa ikawa ni maelezo ya kutorosha. Awali baba mzazi hakutaka kutoa mashirikiano yoyote na mama mzazi katika suala hili la kesi. Alimwambia kwamba yeye hajui chochote na wala hahusiki na hili wala hataki kulisimamia. Lakini baadaye yeye ndiye ambaye alikwenda mahakamani akaiambia mahakama kuwa yeye ndiye aliyemruhusu mwanawe kuchukuliwa na mtuhumiwa kwa ridhaa yake yeye mwenyewe. Kwa hivyo sisi kama chama Zanzibar tunapinga vikali harakati kitendo hicho cha baba mzazi huyo kuharibu ushahidi, na tunaishauri kwamba ni muhimu kuwa na sheria kali kwa watu ambao wanakwenda kuiambia uongo mahakama. Inaonyesha kwa baba huyo hakutoa ushahidi wa kweli kwa sababu alikuwa na maslahi binafsi na mtuhumiwa. Ikiwa hali itaruhusiwa kuendelea kama hivyo, vitendo vya udhalilishaji havitakoma, na kwa sababu jamii inaungana na wadhalilishaji kutoangalia maslahi ya mwathirika. Tunapendekeza kesi hii isikilizwe upya ili haki ya mtoto iweze kupatikana.
Naye mama mzazi wa mtoto anayedaiwa kufanyiwa vitendo vya udhalilishaji na Abdalla Ali Khatib, ambaye ni mwangalizi katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, anadai kuwa Abdalla alikuwa na mahusiano na mwanawe mkubwa mwenye umri wa miaka 22, jina linahifadhiwa, ambapo baadaye aliamua kumchukua na ndugu yake mwenye umri wa miaka 15, wakati huo akiwa ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza, skuli inahifadhiwa.
Nikaitwa mahakamani, nikaulizwa, katika siku zako zote ulizokaa na huyu mtoto wako baada ya miezi miwili, iko siku umemruhusu ende sehemu? Mimi nikakataa, nikasema katika miezi hii mimi nikiondoka nawekea chochote na waacha nyumbani. Kwa hiyo nyuma yake sijui anapokwenda wala alilonifanya. Na sisi tulikwenda hospitali akapimwa mtoto kashaharibiwa, tena ni mzoefu. Masuala ya kutorosha, ya kubaka yote yakastopishwa. Nikajaambiwa itabidi ushughulike na suala la kutorosha. Vile vile sikukataa, maana nilipiga jitihada, nikaambiwa haiwezekani. Nikakubali hivyo hivyo ili angalau lile suala la kutorosha lichukuliwe hatua. Pia ikashindikana. Mwisho wa habari, baba mtu akamdhibiti huyo mtuhumiwa ili asinifate mimi mzazi mwenziwe, amfuate yeye mtuhumiwa kwa kumlishiza pesa yeye mwenyewe atakazo, na mwanamume ndo kama hivyo. Akakubali kupoteza utu wake na ubinadamu na Uislamu, akaniacha mkono, akamfuata mtuhumiwa, akaenda akatoa matukio aliyokuwa sio, akasema yeye katika mambo yake yote ya kufanya hayo anamruhusu yeye. Ikawa mimi sina nguvu, na wote hawakunichukulia hatua yoyote, hawakunionea uchungu wala maumivu. Wakachukua hatua hiyo na kesi ikafika hiyo. Kesi ishafutwa baada ya siku kama wiki moja, ndipo alipopanga shauri na mtuhumiwa amuoe kwa njia ya siri bila mimi kunitaarifu taarifa yoyote. Mimi nilikwenda harusini Konde asubuhi Ijumaa. Niliporudi mtoto wangu kashaondoshwa ndani ya nyumba, vyombo vimekunjwa vyangu na vyake, kashakwenda fanywa harusi. Mpaka leo sijamuona wala tokeo lolote, sijaambiwa chochote katika masuala ya harusi wala yoyote.
Katika hawa wawili aliolewa ni yupi?
Aliolewa ni wa miaka 15 na miezi 8.
We na baba mzazi wa huyu mtoto sasa hivi mahusiano yenu yakoje katika ndoa?
Mahusiano yetu yaliyofikiria Ni kusema yule mtuhumiwa aliyokuwa kashamuoa huyo mtoto ajipakazia. Kwa hiyo mimi nimekula kuku na mayai yake, wala sikufanywa lolote, na tamba na nitafanya ninaloliweza, ila hakuna kiongozi yoyote aweze kunifanya lolote. Kwa hiyo mimi nishakula kuku na mayai yake, wala hapana kunifanya lolote. Kwa hiyo ananidhalilisha mimi mama mtu. Kwa hiyo anabuni kama katembea na dada mtu, katembea na mtoto mtu, katembea na mimi mama mtu. Nikija nyumbani nikimweleza baba mtu, anakuja juu, mwisho habari kanipa talaka.
Talaka.
Hata hivyo, kwa maelezo ya mama huyo, baada ya mumewe kuungana na upande wa mlalamikiwa, walipanga shauri la kumwozesha mtoto huyo kinyemela, huku yeye akiambulia kupewa talaka. Kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Ishaka Mohamed, Zenj TV Online, tujivunie nyumbani.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.